Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapenda. Kwa majina naitwa Pasi Bonifasi, natokea Migungani, nasali kanisa la FPCT Bunda mjini kwa mchungaji Jemima. Amen. Leo ni mara ya kwanza kufika kwenye madhabahu hii. Mungu awabariki. Mungu akubariki sana mchungaji. Una mwimbaji kijana mzuri, ana sauti nzuri mpaka nimependezwa. Mimi ni mwimbaji. Amen. Mimi ni mwimbaji, lakini huyu kijana anaimba. Nikaangalia kwa walokole, yani walokole wote wakina nani wanaimba, kwa sababu huwa tunaenda, sijaona. Nikaja nikamkuta kwenye makanisa ya AIC, yani sauti yake kana kwamba imetokea AIC, ndo wanafoku hiyo. Lakini sisi wa Pentekoste hatuna foku kama ya huyu. Alafu nimeshangaa nimemkuta hapa, yaani ninapomuona siamini amini kama ni yeye anaimba, kumbe ndo yeye. Mungu awabariki.
Naomba utulivu anapoanza, kwa sababu kuna mashine ameiwasha hapa. Hii itarushwa ni internet mpaka Kongo kule.
Tunamshukuru Mungu tuko salama. Jambo kanisa la Bwana. Tunawapenda kwa huduma nzuri yenyewe Mungu amewapa. Tunaenda kufungua neno hapa kabla tujaendelea. Tutazungumza kuwahi kumtumikia Mungu bila kuchelewa. Yaani kuwahi kabla muda haujaenda, kabla siku hazijaharibika. Wahi kufanya kile Mungu aliweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kabla siku hazijaharibika, wahi fanya kile Mungu alichokitamka kwako. Fungua kitabu, mtumishi wa Mungu, Biblia yako iko wapi? Tutasoma kitabu cha Ufunuo. Tutasoma Ufunuo 13. Biblia yako, chukua Biblia hiyo hapo mezani. Biblia iko kwanza hapo mezani. 13, kitabu cha Ufunuo 13 mstari wake wa 11. Mstari wa 11. 13 Ufunuo mstari wa 11. Usichelewe kufanya kile Mungu aliweka ndani yako. Usiige dunia, usikopi dunia, bali kopi kile Mungu aliweka. Usiongeze na usipunguze. Unapoona vilema vinamchezea Mungu, kisha wewe mtu mzima mwenye maimvi na kakatu, hata unasukuma kama vile msukumo, njoo kae mbele, njoo banaimba, unakuja kanisani, mkaa nyuma ni mtu wa shetani. Ukiona mtu anapenda kuwa anakaa nyuma, huyo ni wa shetani, si wa Mungu. Watu wa Mungu wanakaa mbele. Biblia inasemaje mtumishi? 11.
Neno la Mungu linasema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi,
Sema dada. Nikaona mnyama mwingine akipanda juu akitoka katika nchi.
kutoka katika nchi,
Mnyama anatoka kuzimu anakuja.
Naye alikuwa na pembe mbili,
Alikuwa na pembe mbili wa mnyama.
mfano wa mwana kondoo.
Huyu alikuwa anafanana na Kristo. Manabii wa uongo wanakuja wakifanana na nani? Na Kristo. Kama hauna macho utapelekwa na manabii wa uongo. Ndio maana uongo.
Amina.
Amen. Mwambie Mungu nisaidie, niwe chini ya mchungaji mzuri anayeniongoza Paradiso.
Niwe chini ya mchungaji mzuri Anayeweza kuniongoza kufika paradiso.
Asema mnyama anafanana na Kristo na hatutawatambua, lakini tutawatambua kwa matendo Yao.
yao.
Pigia Yesu makofi.
Amina, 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 amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Twende dadangu.
Akanena kama joka.
Huyo mnyama atanena kama nani?
Kama joka.
Joka ni nani?
Joka ni shetani.
Shetani.
Amina.
Ndio hapo mtumishi wa Mungu, njoo hapa nikusalimie tu.
Amina.
Unajua, Bwana Yesu asifiwe. Ukishakuwa na kipaji, shetani halali kuzimu. Yaani anatafuta hii karama yako anaitafuta. Sasa amekuvunja miguu ikakatika, alijua ndani yako mna kitu, ndio maana ulivunjwa miguu. Yesu akasema, Mungu akasema hata unavunja miguu atatumika tu. Hapa hatujui hiyo miguu yako una vyuma, unaweka chuma. Unaona, Mungu akasema hata mfanye je, mnakata mguu, ndaweka nini? Chuma. Mpaka nihakikisha anaimba, mpaka nihakikisha anafanya huduma. Amina. Mungu akubariki sana. Sasa nitaka kuuliza, na wewe wakikualika unaomba hela nyingi kama wengine?
Mimi sio mtumishi wa pesa. Mimi nafanya kazi. Naweza fika kwao kama mkutano, naweza hubiri, nagawa bahasha, napatikana kwenye bahasha ndio naweka.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua waimbaji wengi tunashindwa kuwaalika. Unaona Kongo sisi tunachunguza sana.
Amen.
Kwa sababu mtu kuna mwambia njoo imba, anaanza kuambia 400,000. Anaanza kuambia 700,000 ni ndogo, anakuambia una milioni 5. Ukimwambia na milioni 2 anakataa. Mmoja tulimpa milioni 2. Tunamuita jaimbe kumkutano. Sisi tunafanyaka mikutano. Tukifanya mkutano tunaita waimbaji. Wanakuja akatuomba tukamwambia hivi njoo uimbe, akatutakia milioni 5. Tukamwambia basi, kwa sababu tunaenda pana kwa wakimbizi.
Ndio.
Na kwa sababu tunakuja kuangalia wasiojiweza. Tulikuwa hapa Kigoma, ni Mtanzania. Akatua akasema kama mwenezi milioni 3 siji, hakuja.
Amen.
Unaona sasa, yaani huduma ni biashara. Wewe unapotumikia Mungu vizuri anakuandalia mazingira.
Amina.
Ukitumika tu vizuri, Mungu anaandaa nini? Mazingira. Tunafanya mikutano mingi. Mimi nitapeleka namba yako kwenye uongozi. Kama Mungu ataleta kibali kukuruhusu, kwa sababu mbele wa kualikwe omba. Unaniruhusu Mungu? Mungu akisema sijakuruhusu, unaviacha. Hivyo ndivyo Mungu mimi natembea. Siendiendi tu kwa sababu naitwa. Hapana.
Amen.
Mungu akubariki sana. Umenibariki sana baba yangu.
Amen.
Umenibariki sana sana.
Amen.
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 Yesu makofi.
Amina.
Nilichukizwa na wamama kuleta vitenge muje mumpanguze. Kumleta vitenge muje mumuvute. Huyu ni mwanaume.
Amina.
Wewe leta pesa, hatuna haja vitambaa vyako kumgusa kichwani. Mwisho sema wachawi wameanguka hapa. Kama wewe ni mchawi tutajua.
Amina.
Sasa mshakuja kumpanguza panguza. Piga Yesu makofi.
Amina.
Shetani analenga huduma, wewe ukifurahia tu. Andaa kitu. Leta pesa, tunahitaji pesa.
Amina.
Mpe maji ya kunywa. Angalia mwenzako miguu imekatika. Anatembea na vyuma. Anacheza anajiangusha chini. Wewe unatuletea tu mavitambaa uje mpepee, mpepee na pesa.
Chapia Yesu makofi tena.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi naitwa Rachel.
Amen.
Naitwa Rachel, naitwa Rachel, naitwa Raeli. Kiingereza ni Rachel, Kiswahili ni nani? Raeli, Kifaransa ni Rachel.
Amen.
Neno lingine naitwa Nabisheko. Neno lingine naitwa Debora. Majina mangapi? Matatu. Lingine jina linavuma Debora Tumbo Wazi. Ukiandika kwa mtandao wangu YouTube, Facebook, hii zingine inaitwa TikTok, uandike Tumbo Wazi akimshuhudia Yesu. Angalia mafundisho yapo hapo. Leo sikushuhudia sana, nashuhudia mambo madogo.
Ili nimwachie mwingine kwa sababu tuko wahubiri wengine wangapi? Wawili. Nimwachie mtumishi wa Mungu ili na mimi nimsikie. Wewe utasema ni wako wetu atawakia tu, sisi tunataka mimi na pasia tumsikie. Amen.
Amen.
Wewe andika tu Muweza Akimshuhudia Yesu, watakuletea channel zote. Promovi TV, Promovi TV. Ukiandika tu Muweza Akimshuhudia Yesu watakuletea Promovi TV. Si mnaisikia hapa?
Ndio.
Niko hapo kwenye hapo alikuwa ananihoji na ndio ninaongea vizuri. Na utaelewa vizuri ushuhuda. Amen.
Amen.
Mimi natokea Kongo, mwenyezi wa Kongo. Lakini mimi si Mkongomani zaidi sana. Ninatoka ndio wenyeji wangu, lakini natembea tembea. Nimeingia South Africa, nimetoka, nimeingia Mozambique, nimetoka, nimeingia Kenya, nimetoka, Malawi, nimetoka, Zambia, nimetoka, Tanzania. Ninakuwa kama vile naendaka tugongesha Kigoma na wananiletea pasipoti nikigongesha, na inakuwa kama miezi 9 niko tu hapa, nikienda narudi Tanzania, nikienda narudi Tanzania. Hivi mnasikia Kiswahili changu?
Ndio, tunaelewa.
Si mnakielewa?
Ndio.
Ni kia Kikongo sana sana.
Kimechanganyika na Kiswahili.
Aha, mtakuwa vizuri.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Mkongomani akiongea hauwezi ukajua.
Amina.
Hao wote wako huko wanaongea vizuri. Mkongomani anakuambia fungua kitabu, wewe unasema 20, fungua Mathayo 20, yeye anakuambia fungua Mathayo 20. Fungua Mathayo 20. Unaelewa 20?
12.
20 ndio 20. Ndio maana nasema kule naongea Kikongo, haujajua Kikongo.
Amen.
Yaani hapa tunajita hata Mkongo ukimwambia 25 hana kuangalia tutafungulia wapi. Na ukimwambia akikwambia 25, yaani 25, unasema 22 ndio nini? Inaeleweka je? Hivi mnanielewa ninachokiongelea?
Tunaelewa.
Ndio maana wanatuambia ukienda mji, inji, iga ile lugha ya pale ili uhubiri ile lugha ya pale. Amen.
Amen.
Bwana Yesu atubariki sana.
Amina.
Wao wanasemaka naingia chooni, Mkongomani anakuambia naenda kuwese. Mnaelewana? Sasa ni vitu viwili tofauti. Wanachukua Kifaransa na Kiswahili wanachanga. Kiswahili ni kile kile lakini wao wanachanga na Kifaransa. Na ninyi mnachukua Kifaransa, Kiswahili, tena ninyi ndio mmeviharibisha. Mnachukua Kiswahili, mnachukua Kiingereza, mnachukua Kilugha, mnachanganya. Mtu anakuambia ndala, ndala ni nini? Ndala haiko Kiswahili.
Ndio.
Ah, haiko Kiswahili ndala.
Ndio.
Kanda mbili ndio Kiswahili. Sasa ndala ni Kilugha. Sasa mnatuambia sisi ndio Kiswahili safi. Hamna. Hamna Kiswahili safi kenye mnajua. Sisi ndio tulishatembea tunajua Kiswahili safi viko wapi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Amina.
Nilipenda kukuelewesha uelewe vizuri. Hapo simenielewa.
Amen.
Mimi natoka katika makanisa za Pentekoste. Kongo tunaita CEPAC. Kongo tunaita CEPAC.
Pake.
Huku tunaita FPC. Ndio hawa wa MPT waliogawanyika. Hivi mnanielewa?
Amen.
Tulitokea sisi sote Swedish. Kutoka Swedish bakafikia Kongo. Yaani wa FPC na CEPAC ya Kongo ni mkubwa, ni dada na mkubwa. Balipokaa kwetu bakavuka Tanganyika kuvukia Kigoma. Wakaleta injili, wanatoka wapi? Kongo. Mnanielewa? Hao wanani wapi?
FPC.
Wakapokea injili kutoka Kongo.
Kongo.
Wanavukia bahari ya Tanganyika kuvukia Kigoma.
Amen.
Pale kama ndio Bigabiro, kama ndio pale. Bakahubiri pale, injili kaenea. Hivi mnanielewa?
Amen.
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 Ikatoka ikaingia Burundi, ikaingia Rwanda. Hivyo ndio tunakuwa kama pasta sisi sote. Yaani ukipeleka barua na kwamba naisoma Kongo anasema ah, ni sisi. Nikaleta barua, nikaleta huku kwenye makanisa makuu, hizi Batende alikuwa angali anasimamia, akaisoma akanipokea. Mwakongo akamwambia mpokee mzungurushe kwenye makanisa zenu. Ndio nikapokelewa nikaanza hubiri FPC, nikazunguka sana. Nimezunguka sana FPC.
Amina. Huyu Bwana amenibeba, amenipokea, amenizungusha kwenye makanisa.
Amen.
Hivi sasa ndio naanza makanisa mengine sasa hizi za kwenu. Unasema mnaita kanisa gani nini?
New Life.
New Life. Ndio sasa tunaanza zingine makanisa. Lakini hizo ndio tulizunguka sana, wakatupeleka maskofu wakipiga simu huku mkoa huo, naenda hivi mkoa napanga makanisa, nikimaliza hapa naingia hapa, kwa sababu ya ushuhuda si wa kwangu, unahitajika watu waujue.
Amen.
Neno kubwa tunaongelea kumtumikia nani?
Mungu.
Mungu. Wanasema kutatokea nini?
Manabii wa uongo.
Manabii wa uongo wanafanana na nani?
Na Kristo.
Na Kristo. Ndio nikakwambia jitahidi, nani anayekulea, umetoka wapi, unatembea je? Usidanganyike na manabii za Uongo.
uongo. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana leo tuko hapa tunafundishana.
Yes.
Mimi ninawaambia nina kidonda, kama vile mtumishi wa Mungu anasema nina donda hapa pako wazi, na tumechelewa, nimeamka kimevuja maji, nimeamka kufua manguo zililowana, nikaacha hapo sijaanika juu ya kuwahi nini Ibada.
Ibada.
Lakini imetokea je? Mimi ni mwimbaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilianza mwimbaji nilikuwa mtoto mdogo. Kama vile watoto wanakuja kwenye, kama vile ulisema walikufundisha kwenye nini?
Kwenye Sunday.
Kwenye Sunday. Wakanifundisha, nikafundishwa, nikaelewa. Wakatusomea vitabu namna dunia itakuwa, namna watu watakimbia moto wa jehanamu. Sasa ningali mtoto mdogo, nikasema hivi wanatuambia moto wa jehanamu ipo? Asema utakuwa unalungula, hamna kufa, hamna kupona, unalungulaka tu. Na huo moto utakuwa mkali. Sasa nikatoka nyumbani, nikaenda chukua mkono wangu kidole nikaweka kwenye moto. Nikasema hiyo moto itazidi hii, itakuwa moto gani? Mungu atusaidie.
Amen.
Ukisoma kitabu mtumishi wa Mungu 14 mstari wa 9. Hiyo hiyo Ufunuo 14 mstari wa 9. Nikaweka kidole nikasikia kinaungua. Nikasema sasa hii kuungua kutapona, lakini hiyo moto yeye utatupwa humo, hamna kufa, hamna kupona. Bakatuambia mtoto mwenyewe usikilizi wazazi, utaenda motoni. Mtoto mwenyewe unatumwa na wazazi unakataa kwenda, unaenda motoni. Kuanzia pale nikawa mwoga. Mama akinituma nikikumbuka ile moto, kimbia mbio, siende motoni. Twende baba, Biblia inasemaje?
Hiyo Ufunuo sura ya 14 mstari wa 9 inasema, na mwingine malaika na mwingine malaika watatu.
Malaika mwingine watatu.
Malaika mwingine watatu akawafuata akisema,
Akafuata wale wengine akasema hivi,
kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimshuhudu huyo
akalalamika, Akimshuhudia huyu mnyama,
mnyama asanamu.
Akishuhudia huyu mnyama wa sanamu. Soma hicho kitabu chako tusikie.
Inasema, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyu mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji.
Ndio. Ndio. Wa ghadhabu ya Mungu Yaani hiyo ghadhabu ilitengenezwa pole pole dada.
Amina.
Yaani hiyo ghadhabu ilitengenezwa pasipo ghadhabu ya Mungu.
Ya Mungu.
Tena haichanganywi na maji. Hicho ndio kitu mtaogopa sana. Haichanganywi na maji. Wewe endelea kusoma. Aha.
Katika kikombe cha hasira yake.
Ndiyo.
Naye atateswa kwa moto.
Nayo mtu mwenye dhambi atateswa kwa Kwa moto.
moto.
Na kiberiti.
Na moto wa nini?
Wa kibiriti.
Wa kibiriti.
Moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele.
Moshi wa ile maumivu ya wale watu hawafi, moshi wa maumivu hupanda juu milele na milele.
Ndio maana kama wewe ni mzinzi, acha Uzinzi.
uzinzi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Kama una miungu, mwambie mwenzako acha miungu.
Acha miungu.
Mpe mkono.
Acha miungu.
Umuulize hivi, kuna miungu kanisani?
Kuna miungu kanisani?
Soma neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo. Soma hapo Mwanzo. Mwanzo 35 mstari wa kwanza. Hebu tuangalie miungu kanisani. Kama umeokoka, badilika tu. Kama umesema ninamfuata Yesu, fuata Yesu. Si Biblia inasemaje?
Inasema, Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli.
Ndio. Mungu akamwambia Yakobo, nenda Betheli.
Ukae huko.
Ukakae Betheli. Anamwambia mtumishi wangu kama vile anaweza kumwambia mchungaji wetu hapa.
Amina.
Ndio.
Ukamfanyie Mungu madhabahu.
Unifanyie madhabahu Betheli. Betheli, ufanye madhabahu. Madhabahu matakatifu Betheli. Hapa tuko wapi? Betheli. Tuko kwenye madhabahu ya nani? Ya Betheli. Ikiongozwa na mchungaji nani?
Yesu.
Amen. Pigia Yesu makofi.
Amina, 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 amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende. Soma.
Yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau.
Ndio, yeye aliyekutokea wakati wa taabu yako.
Ndugu yako.
Ulimkimbia ndugu yako. Mungu akakwambia unakimbia, niko na wewe.
Yakobo
Amen.
Amen.
Mungu akasema unakimbia lakini niko na wewe. Unakimbia ndugu yako na hata wa ndugu, unakimbilia kwa Yesu, kuna usalama.
Amina.
Makanisani tungejua kama makanisani ndio kuna usalama, tungekuwa tunakimbilia kanisani.
Amina.
Amen.
Amen.
Twende dada, soma.
Yakobo akaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondokeni, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu.
Ndio. Ondoweni miungu migeni iliyo kati yenu, mubadili tumanguo twenu. Wamoja wanakuja kanisani na tumanguo twa kubana, tumatako twenye hatueleweke, tunakuwa tunabanana. Sawa? Tule tumavazi wanasema tuondoweni. Wengine, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi tunaelewana vizuri?
Amen. Vinguo vya kubana.
Leo tunakomoana, si ndio? Mimi sijakomoa mtu, nasoma Biblia. Naonya kanisa la Bwana. Nisipokuonya ukienda motoni watanidai. Utakwambia ulifikaka ukashindwa kuhubiri ukweli na watu wanaenda motoni. Ndio maana tunanyosha, tunaponda, tunakanyaga, tunaponda, tunapondelea. Kisha mchungaji anakuja kupaka mafuta kwa sababu ni mchungaji, sisi ni wainjilisti.
Amina.
Amen.
Amen.
Tunaponda, tunakanyaga, tunaharibu, tunavunja, tunavunjilia. Tunaondoka, mchungaji anasema, na ndugu, mnajua mambo ya mahubiri, mnaelewa wahubiri wengi jinsi walivyo, lakini tulisha kuchapa kichapo.
Sema tena amen.
Umenuna, umevimba, lakini hatuvimbe, tunakanyaga.
Amina.
Amen. Twende, soma dada. Miungu mingine ya nguo imeisha, mingine miungu.
Mstari wa 3. Tuondoke tupande kwenda Betheli.
Mstari wa 3 naacha nyingine miungu hapo.
Anza kwenye miungu.
Anzia pale kwenye miungu kuna baki ka kitu kama.
Mstari wa 2.
Pale kwa mavazi twende, ondoeni mavazi.
Ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu.
Aha. Ndiyo, twende.
Mjisafishe mkabadili nguo zenu.
Ndiyo.
Tuondoke tupande kwenda Betheli.
Twende Betheli.
Nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko.
Ndiyo.
Yeye aliyenisikia siku ya shida yangu.
Siku ya shida yangu. Hakuna anaweza kukuokoa umevunjwa miguu na gari isipokuwa Yesu Kristo.
Amen.
Hakuna aliyetuokoa muda wakati tumelogwa tumbo vikavimba. Wakucheka walicheka, wakasema tunaweza.
Yes. Yes.
Yesu akasema siku ya taabu yako niko hapa.
Amina.
Pigia Yesu makofi.
Amina, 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 amina.
Amen.
Yes.
Twende soma. Biblia inasemaje? Aliyenitokea siku ya taabu yangu ndio umeishia.
Ndio.
Akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea.
Mungu akawa pamoja nami katika njia niliyoipitia. Ndio.
Nao wakampa Yakobo miungu migeni.
Wakaanza kumpa Yakobo nini?
Miungu migeni yote,
Miungu migeni.
Twende, miungu gani walikuwa nayo?
miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao,
Kuna ilikuwa mikononi mwao,
na pete zilizokuwa masikioni mwao.
Pete zilikuwa masikioni mwao.
Naye
Wow.
Mpe mwenzako mkono na pete kwenye sikio lako. Hey, umwambie umesikia, umwambie hivi unavaa miungu.
Wewe huyu.
Pigia Yesu makofi.
Amina.
Utavaa tena pete? Ah, utaenda mvua. Kuanzia kupete na mkufu na mwenyewe anakusomea nywele za bandia, miungu yote iko hapo. Baba nakwambia, mchungaji, wachungaji, wa mama wa huyu wakienda paradisoni ni wengi. Wamama wa huyu wakienda wapi?
Mbinguni.
Mbinguni ni wengi. Wanawake tuna miungu. Wewe si mchawi, ushatubu dhambi, unakuwa mtakatifu, si yoyote, hauna elimu, lakini nywele za bandia, pete masikioni, aha, mkufu shingoni, unavaa nini?
Miungu.
Miungu. Lakini tufanye nini? Tuvue. Kaa chini. Dada yana urembo wake, anasema mimi na weupe wangu mimi naenda wapi?
Mbinguni.
Nakwambia uzuri si mapambo. Unaweza ukaoga vizuri, ukachana nywele zako vizuri, ukaendelea vizuri, wewe ni mrembo. Hivi mnanielewa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika maisha yetu sisi, kwa mfano, ndio hapa dada yangu, ndio hapa wewe unakuwa saa mtoto wangu, unalingana na binti wangu atafanya harusi mwezi wa 10. Aha, ukasimama hapo, tunyanyua huyu huyu wa nene zake hapo. Mimi nashughulikia kichwa, lakini ushasikia unaimba tena mwimbaji mzuri. Eleni sioni wale vimungu vyako shingoni siende nioni, nataka uige karama. Amen. Simama sasa dada. Mnamuona dada hapo? Si mnamuona hiki kichwa nazungumzia kichwa chake.
Ndio. Yes.
Mnaona cha dada? Mnakiona cha dada? Unaona huyu hapa akioga muda wote anaosha na kichwa. Akioga muda anafanyaje?
Wote anaosha kichwa.
Anaosha na kichwa. Dada wewe ukioga utaosha kichwa? Si mpaka wiki mbili, mpaka mwezi.
Mwezi.
Sasa msafi ni nani na mchafu ni nani? Tusicheke bila kujibu. Na mama ndio watajibu, wewe usiseme.
Ah.
Msafi ni nani na mchafu ni nani? Anayeosha kila siku. Sasa ndio mnasemaka mume wangu, mke wangu, nataka ujirembe. Sasa utajirembe utakuwa unalala mwanamke kichwa kinakunukia.
Hapana.
Hey, wa baba, munalini mbadilike wa baba.
Ndio.
Nende mkakasa.
Amen.
Acha nishuhudie, mimi nakuwa na mambo mengi. Nikianza kuonya kanisa na sababu hata kushuhudia.
Sema tupone mama.
Amen. Kwa sababu Mungu aliniambia hivi, mwanangu, kama nimekuacha utembee na tumbo wazi. Dada ni hatari. Mtu hapa pako wazi, nakula chakula inapita, hauweki bandage, hauendi kwa dokta, haunywi dawa. Hapa pako wazi, kidonda chapata. Siku nitakujaka, ndaonyaka wa mama, mtafunua tumbo muone kidonda na kilivyo wazi. Kibichi. Uliza huyu nimekifunua kule, watu walilia kutoka kanisani. Tukawacha wanalia. Amen. Tuliacha watu wanalia kanisani. Nilibaki na wakina mama nafunua tumbo. Nikamwambia mama, angalia namna ninavyoishi. Naweka manguo nafua kila siku. Miaka 26. Kila siku nafua, ninalowana, nafua, ninalowana, mwaka nenda, mwaka nenda, mwaka nenda. Mungu ananiambia nakulipa hivyo hivyo. Onya kanisa. Nakulipa hivyo hivyo. Sitaki watu waende motoni. Nataka uniandalie kanisa langu. Ndio maana unaona mimi niko nakuambia msinichukie. Wewe kama hautashika, mimi sijakulazimisha utoe, lakini ushasikia neno. Kumali kukaa miaka 10, miaka 5, utakuwa unakumbuka walitufundisha hii ni dhambi. Roho naye anahubiri pasipo sisi kuhubiri.
Amina.
Roho ndiye anahubiri zaidi kuliko sisi.
Amen.
Sasa neno likishaingia unalifanya, unasema kile nafanya hivi ni miungu, roho inasuta. Hivi mnanielewa wapendwa?
Amen.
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 Pigia Yesu makofi.
Amina.
Kama unanipenda unipepee hivi tusalimiane. Kama unanipenda. Mimi sitaki mchungaji. Tuna mchungaji hawaambii mambo mengi. Wachungaji wanaogopa kuonya kanisa. Nikianza onya wataondoka. Niache tu wakuja na mavuzo mwango mfupi kupokea pokea hivi. Hivyo ndio mchungaji wanaishi. Lakini ukiwa mhubiri onya kanisa. Mchungaji nana kama anakuja kushikilia pale na kama hapo hapo. Mlisikia waliwaonya nini? Tulisikia. Haiko mimi mchungaji ndio nimesema, mmesikia? Mchungaji nao unashikilia pale pale. Na pale hapo.
Chapia Yesu makofi.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda siku ya leo sana. Hey, dada naanza vua vua rafiki yangu kipenzi.
Amina.
Vua twende mbinguni zetu. Amina. Hiyo ndio kweli. Kwa sababu watu wengi hawaoni mchungaji, watu wengi hawajui. Washirika wengi mnaona wanakuja hawajuaki. Kuna wengine inabidi wafunzwe. Bora mwenyewe atakuja anakuja na vyake aje, lakini neno limefika. Lakini wanaambia watu kanisa litakimbia. Hamna watu kukimbia. Wewe kama ulikimbia ulikuwa wa shetani. Wa Mungu anakimbiaka.
Ndio.
Unaona hivi wako wanajenga kanisa, watu wote wamepotea.
Amina. Yes.
Kanisa likimalikisha, mnakuja mnajileta na miguu wenyewe hapo nenepi, tunaenda kanisani. Ulijenga. Wenzako wameichokea kanisa, wewe unakuja hivi. Mpaka umeme mnakuwa na umeme majirani. Mungu anakuwa na hazina. Mungu hazimaki. Mnapambana kwenye mshafikisha kanisa hivi, mnafikisha mtashinda na umeme.
Hapana.
Umeme si laki ngapi? Si 500,000. Umeme laki ngapi? 500,000. Si ndio? Twende hivi. Twende hivi. Wewe ukileta utaleta ngapi?
Mimi nitaleta 10,000.
Hapana 10,000 utaleta ngapi? Unaleta 50, mimi naleta 50. Tunapata ngapi? Nani mwingine ataleta 50? Fanya mkono hivi. Tutaleta mwezi wa 8, fanya mkono hivi. Mwezi wa 8 tunaleta. Nani mwingine ataleta 50,000? Tunakuwa watatu. Mchungaji tunakuwa wangapi? Tunapata laki ngapi? Tunapata 200,000. Na laki. Nani mwingine ataleta 50? Teka haraka. Kale katoto kanaweka mkono. Nani mwenye kale katoto? Mungu wangu utaleta 50 kwako katoto. Sasa nani mwingine ataleta 50? Mwezi wa 8 umeme utakuwa hapa. Mwezi wa na nitafute watu 5 30 30, watu 5. Njoo hapa dada, njoo hapa. Hivi mnaniandikia hii maneno? Njoo hapa. Hivi mnaandika hizi pesa?
Katibu andika.
30 30, nataka watu 5. Dada aishatoa 50. Mwezi wa 8, mwezi wa 8 ni mbali karibu. Ni mbali kungali mwezi wote mzima. 30 30 watu 5. He? Kweli mnataka hizi pesa kumbe mimi sitale zisipoenea mimi sileti. Si mnaniangalia? Hakuna mwingine. Dada wewe unaandika, wewe njoo uandikie hapa. Wewe unatupa ngapi unaoandika? Mimi sijui maisha yako, lakini Mungu anakupa tu heshima ya kukupa unene. Si ndio rafiki yangu?
Amen.
Sijui maisha yako, si ndio kipenzi changu?
Boss.
Wewe unapata ngapi? Eh? Analeta 30, wawili 30 hiyo, si ndio? Nani mwingine 30? Twende mbio, mimi namaliza. Mwezi mwana mnakopa kopa umeme. Nani mwingine 30? Tunakuwa na 200,000 na ngapi? 200,000 na ngapi? Oho. Mbona mnakosa watu wengine? Twende watu 10 20 20 za kushinda mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8. Watu 10 20 20. Ninyi wa mama, mbona mko hivi? Ndio hapa tunataka tuhesabu hizo pesa. Ndio mtumishi wa Mungu. Nilisema watu 10 20 20. Watu 10 20 20. Jamani. Kuna watu wagumu, hawajui kama kutoa ndio baraka. Hata Mungu akuponye rafiki yangu. Wewe ndio ulivuruga, ulianza kwa 10,000. Sasa 10,000 yako unaweza kujenga kanisa.
Mimi niko kwenye 50.
Ulikuwa kati kwa 10,000 ndio ulichanganya. Wale wamama mnakaaje kule? Yaani tunapo mimi sitashuhudia tena.
Msiende hapa tu hiyo hiyo. 10,000. Hii Mungu hapana ni ndogo dada. Wewe na hiyo mzuri wote rudi hapa, mimi sijakuruhusu. Rudi.
Na mwili anao mkubwa.
Na mimi sijawaitikia wamama mko juujuu kama maharage ya kuoza, njoni hapa.
Njoo, njoo, njoo.
Njoni, njoni, njoni barafiki yangu, njoni. Kimuje sasa.
Bado Bakongo ndo
Bado muje hapa. Muje hapa wamama. Banaenda kaa tena wanaanza ongea.
Wanachukua hela kwenye pochi.
Njoni. Mimi sitahubiri na sijawaita, mfike hapa kuna kitu naongea. Mfike hapa kuna kitu naongea jameni. Si mfike hapa marafiki yangu wapenzi, wenzangu wa mama warembo. Ah, unatoa 20. Hii ndio nilikuwa nataka.
Chapia tena Yesu makofi ya nguvu. Chapia tena Yesu makofi ya nguvu.
Mungu akubariki rafiki yangu. Hapa tunapata 300,000. Kunabaki laki? Tunabaki 200,000. Tunapata 300,000, si ndio? Si kulikuwa 60 na 40 hivi.
Ndio, imekuwa 300 kamili.
Eh. Si hapo tunabaki na ngapi?
Mbili.
Tunabaki na laki hizi. Na hizo 200,000 zinatoka kati yenu.
Amen.
Hivi mnanielewa?
Amina.
Mimi najua wenyewe wametoa na wenyewe hawajatoa.
Ndio.
Eh? Tukichukua watu 10, 10,000, 15, watu 20, tunaeneza.
Amina.
Mwezi wa 8 tunaleta.
Yes.
Mwimbaji mgongaji mzuri njoo. Anzia wewe kwanza, teka baraka. Wewe si uliimba na kujigaragara chini chini. Tunaanzia hapa, njoni hapa. Njoni tutaangalia kutuwaombee mpate pesa.
Waimbaji muje.
Waimbaji 10,000, 15,000 muje. Dada wewe ushatoa. Ulitoa 50. Toa hela zako nyingi. Yeah. Mtumishi wa Mungu unatoa ngapi? Usikose baraka hata huna chochote. Lakini unacho ushatunywesha maji. Mtumishi mrembo. Sawa. Unatoa ngapi baba? 15. Tunapata wewe ngapi? 10,000 inakuwa 20 na ngapi? Na 5. Mwingine? Wa 10,000 iko wapi? Na wewe dada ngapi? 5,000, andika 5,000. Na mwingine? Mtoto huyu binti mtoto ngapi? 8,000, andika, ndio unaziandika dada. 5,000 huyo. Mwingine? Na wewe ngapi? Wewe unaimba vizuri, acha kuambia unaimba vizuri. Ngapi? 10,000, andika hapa 10,000. Mtumishi wa Mungu. Nani mwingine? Na wewe ngapi mtoto mrembo? 5,000. Muendelee kuandika watoto wote. Nani mwingine huko? Badada wa nywele nzuri kule nyuma. Mbona mnapendeza sana. 5,000, Mungu akubariki. Aha. Nani mwingine? Huyo ni ngapi dada? 10,000. Dada andika hapa nifanyizie haraka. Nikaa niachie mhubiri. Siku ndakuja kushuhudia. Mimi niko nakuja wangu. Twende nani wewe? Umekata hiyo video? Umekata. Umefanya vizuri. Oh, nani mwingine? Hivi tunapata ngapi? Tunaweka umeme na mimi mko mnaniita Mkongo, Mkongo naita mimi Mkongo, mimi si Mkongo, mimi ni Mtanzania. Ningekuwa Mkongo singewawekea umeme.
Amina.
Mimi ni wa kanisa lote. Baba alihubiri vizuri. Akasema hataki madini, sitaki madini. Madini ni za duniani. Si watu wa Mungu waliokombolewa. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paskazia, wewe hamna mtoto kwa mwivi, mtoto mzuri. Wewe ukishinikiza muhuri unapata jaribu. Kwa sababu wahubiri wanataka wanatoesha pesa, pale sisi tunatoa pesa tunaweka zetu. 10,000 ya watumishi wawili. 5,000, 5,000. Andika hapo. Mchungaji unapoenda kwa milimani kuomba, beba daftari yetu tuombee. Hakikishe tunapata hela zetu. Paskazia unaandika huyu naye pesa sababu nani yuko anapokea? Ni mchungaji nani anapokea hela? Katibu atakuja kuchukulia huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mwingine? Dada, umemaliza kumwandika huyu kijana mwimbaji? Huyu hapo ulimwandika 15,000 mtumishi wa Mungu. Huyu 15.
Usisahau. Anza kumbuka. Kwa sababu ninapowaambia hivi, hamtasubiri mwezi wa 10. Sawa? Ukipata 2000 ripoti kwa katibu. 3000 ripoti kwa katibu. 5000 ripoti kwa katibu. Namaliza deni. Hivi mnanielewa? Hivi mnanielewa? Usisubiri zote. Tunabidi tuweke umeme. Ni mambo yenu, si ya kwangu mimi.
Amina.
Sawa? Dada yangu, hujasema jambo. Mrembo mzuri mamangu. Sema nawe kitu. 5,000 unafanya vizuri.
Esther.
Sitaki mtu atoke. Yaani ukipata 2000 ya kununua vocha, unaacha kwanza kununua vocha. Naleta kwanza. Kununua MB 3000, unasema a a, unakuwa na Esther yule dada mzuri hapo. 5,000. Ulimwandika hapa kijana mwimbaji? Tunamaliza. Tunamaliza kuweka umeme. Hivi tunapata ngapi sasa? Ndio tunataka tuhesabu. Bwana Yesu asifiwe. Benye watoto muhakikishe kila mtoto mnamdai. Akikupa pesa ya kwenda shuleni, leta. Wewe mtoto ili upate akili ya masomo. Na hapa mchungaji anataka waombea watoto wote waliotoa, Mungu awainue viwango vya masomo. Watoto wetu wako wanashindwa na akili, wa mama hawatoliaki watoto sadaka. Mimi nina mama mmoja, watoto wake walikuwa hawana kabisa akili hamna. Hapo watoto, mtoto wa kiume na wa kike. Lakini akawa anatuma sadaka yake ya watoto. Kwenye wanajenga, Mama Rachel unatafuta kwenye wanajenga hii. Sadaka yangu itume hapo, watoto wangu wawe na akili. Hawaombewi, lakini akitumia na sadaka, watoto wanakuwa na akili nzuri. Mnachelewaka sana nyinyi. Hamjui tu. Hamjui siri ya kutoa. Mungu atusamehe. Tunafundisha watu tutaenda mbinguni, utaenda mbinguni na huko mtoaji, hautaenda. Mbingu inaenda na pambania watu waliochanga. Mnakumbuka yule mwanamume mmoja alimuuliza Yesu? Mnamkumbuka? Asema nifanye nini nipate ufalme wa mbinguni? Yesu akamuuliza unazijua amri? Akasema najua. Usizini, usiibe, usishuhudie jirani yako uongo, usiende waabudu miungu, ndiyo vyote navishika, nilivishika ningali katoto kadogo mpaka hivi naendelea sizini, siibi, niko vizuri. Yesu akamwangalia, umepungukiwa na kitu kimoja. Nenda uze ulivyo navyo ugawie masikini, utapata ufalme wa mbinguni. Sasa unapohubiri watu kutubu na kutoa, wanakuona unakuja kuiba. Wafundishe watu na vitabu. Hivi mnanielewa? Ama hiyo verse ni wapi hayo? Mnaijua? Mnaijua? Kama mnaijua Mungu awabariki. Tunajumlisha ngapi? Tumemaliza.
300,000.
Ndio ziko hapa. Sasa tuseme 300,000, mko na zile za kwetu? Yaani mbona hazijaenea 300,000? Tunalomba 500,000. Hao hawajui kuhesabu mchungaji? Hapana. Kuanzia mimi na watu wote 300,000 hapana. Yeah, hao watu wako duniani hao. 350,000 bado. Bado. Kwa sababu tulienea kwanza, tulitoa watu ngapi? Mchungaji alitoa 50, mimi 50, tukawa laki. Watatu wanne. Uko wapi wewe? Dada ulitoa ngapi? Si 50, ndio maana mnataka. Yo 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 yo. Niko najiuliza pesa zangu zimeenda wapi jameni? Maana watu wengine 200,000. Na wengine hamjajumlisha. Mama mchungaji, unaendeleaje? Uko sahihi? Au hujasema kidogo mbele ya watoto wako?